Ngoja nimalize dada, acha kiherehere. Yule dada asione Gigi anasimama kwenye Insta anaongea maneno magumu, anamchamba, ni wivu. Na katika Uislamu wivu kwa mwanamke ni sunna. Anampenda Mojay, anafanya yale yote kwa sababu anampenda mwanamke. Mpaka anakuzalia manake amekupenda. Anaongea Gigi sio kama anaongea kwa kumchukia, anaongea kwa wivu. Anatamani hata awe mke wa pili kwa Mojay. Lakini Mojay inabidi ajifunze, mwanamke mpaka amekuzalia manake anakupenda, anakulelea mtoto wako. Leo klipu inakuwa inaishi, anaonekana Mojay anampeleka polisi mzazi mwenzie. Imagine ule mtoto akipata uongozi atakuja kuwa na hali gani? Atamtazama vipi babake? Atamtazama vipi babake? Nimwambie amefanya kosa kubwa sana kumpeleka polisi Gigi. Gigi ni wivu unamsumbua juu yake, si lingine lolote. Kama atakuwa mmoja amepata vishawishi vya mwanamke wake, mkewe alikuwa ndani kumfungulia mashtaka Gigi, amenidisappoint. Na nilichochukizwa zaidi, kwa nini amekwenda kumkamata Gigi alafu anamrekodi? Je, ni yake amdhalilishe mzazi mwenzie? Amdhalilishe mwanamke ambaye amemfanya kuwa baba kwa mara ya kwanza? Amdhalilishe mwanamke ambaye amemstiri wakikaa kwenye haja zake? Leo anamrekodi kumuonyesha namkamata. Astaghfirullahul azim, fa na'udhu billahi min dhalik. Moja, mtake radhi mzazi mwenzio. Umefanya kosa kubwa sana kumpeleka polisi. Mimi najua maisha ya wanawake. Najua mwanamke akipenda namna anavyokuwa. Ule ni wivu wa upendo, si jambo lolote lingine. Amedisappoint sana Mojay. Nimuombe arejee vitabu vya dini, angalie wivu ni sunna au si sunna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake zaidi ya watatu. Wakati anaumwa Mtume Muhammad yuko kitandani, akaa anaomba kuhudumiwa chakula. Mke wake wa pili akampelekea chakula, kwa bahati mbaya akaanguka. Kuanguka wale wote akakimwaga kile chakula. Wale wanawake wengine wote wakatamani leo ule mwanamke apewe adhabu kubwa. Lakini angalia, Mtume anajua wale wivu wao wanataka huyu ni muadhibu ili aonekane mbaya mbele zake. Lakini tazama mwisho wake, Mtume Muhammad akamwomba mke mwingine, akaleta chakula akakusanya, akamwambia nenda nacho. Huyu ameangusha chakula kwa sababu ya upendo kuniletea kwangu mimi. Ana furaha kuwa leo ananihudumia. Sio amefanya kwa sababu ya kusudi, ana furaha. Wale wenye wivu wote wakaumia. Kwa hiyo wivu upo toka enzi za sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nimwambie moja, ule ni wivu.
Kwa hiyo kwa matusi yote ambayo Gigi amemtukana Moja, amemtukana yeye
Ule ni wivu, anatakiwa akae naye chini, ni wivu. Mwanamke ana wivu, mwanamke akiwa na wivu anaweza akafanya lolote. Mwanaume anatakiwa uwe na akili. Wanawake wana wivu wa hali ya juu. Wanawake wana wivu wa hali ya juu, wanaweza kuharibia pepo wewe, wivu wa mwanamke. Kwa hiyo unatakiwa uishi kwa akili. Mwanamke ukiona anazidi mfate. Nini tatizo? Mtoto mlei ada.
Mwijaku, wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa wa mtangazaji ambaye pia mnafanya naye kazi kwenye ofisi moja Clouds, namzungumzia Mojay. Amekuwa na mvutano mkubwa sana na mzazi mwenzake Gigy Money. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii vitu vimekuwa ni vingi sana. Imefikia pahala pia leo tumeona Gigi ameenda live, ameenda kumkamata akiwa na mke wake. Labda pengine wewe ni mtu wa karibu wa Mojay, kwa hizi moment ambazo pia zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mvutano kati yake na mzazi mwenzake, una ushauri gani?
Mimi kwanza nimwambie moja hii, katika siku ambayo amenidisappoint ni leo. Mwanamke uliozaa naye, mwanamke ambaye anakulelea mtoto wako, huwezi kumpelekea polisi kumtia ndani. Mwanamke ulizaa naye na Gigi asimuone vile anakaa anapiga kelele anaongea kuhusu yeye, ni wivu. Na sisi Waislamu, subhanallah. Mama tumefunga wenzio, tumo ndani ya swaumu wenzio. Astaghfirullah fa na'udhu billahi min dhalik. Astaghfirullah fa na'udhu billahi min dhalik. Astaghfirullah. Msicheke. Tumuhusie au heshimu mwezi, sio mavazi ya kuvaa yale. Kwa hiyo mimi nimwambie Mojay ni rafiki yangu, swaiba wangu, lakini katika tukio alilofanya leo la kumkamata mzazi mwenzie amenisikitisha sana. Amenidisappoint sana, na kuanzia leo nitamchukia sana Mojay. Ngoja nimalize dada, acha kiherehere. Yule dada asione Gigi anasimama kwenye Insta anaongea maneno magumu, anamchamba, ni wivu. Na katika Uislamu wivu kwa mwanamke ni sunna. Anampenda Mojay, anafanya yale yote kwa sababu anampenda mwanamke. Mpaka anakuzalia manake amekupenda. Anaongea Gigi sio kama anaongea kwa kumchukia, anaongea kwa wivu. Anatamani hata awe mke wa pili kwa Mojay. Lakini Mojay inabidi ajifunze, mwanamke mpaka amekuzalia manake anakupenda, anakulelea mtoto wako. Leo klipu inakuwa inaishi, anaonekana Mojay anampeleka polisi mzazi mwenzie. Imagine ule mtoto akipata uongozi atakuja kuwa na hali gani? Atamtazama vipi babake? Atamtazama vipi babake?
Nimwambie amefanya kosa kubwa sana kumpeleka polisi Gigy. Gigy ni wivu unamsumbua juu yake, si lingine lolote. Kama atakuwa mmoja amepata vishawishi vya mwanamke wake, mkewe alikuwa ndani kumfungulia mashtaka Gigy, amendisappoint. Na nilichochukizwa zaidi, kwa nini amekwenda kumkamata Gigy alafu anamrekodi? Je, ni yake amdhalilishe mzazi mwenzie? Amdhalilishe mwanamke ambaye amemfanya kuwa baba kwa mara ya kwanza? Amdhalilishe mwanamke ambaye amemstiri wakikaa kwenye haja zake? Leo anamrekodi kumuonyesha na mkamata. Astaghfirullahul azim, fa na'udhu billahi min dhalik. Moja, mtake radhi mzazi mwenzio. Umefanya kosa kubwa sana kumpeleka polisi. Mimi najua maisha ya wanawake. Najua mwanamke akipenda namna anavyokuwa. Ule ni wivu wa upendo, si jambo lolote lingine. Amedisappoint sana Moja. Nimuombe arejee vitabu vya dini, angalie wivu ni sunna au si sunna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake zaidi ya watatu. Wakati anaumwa Mtume Muhammad yuko kitandani, akaa anaomba kuhudumiwa chakula. Mke wake wa pili akampelekea chakula, kwa bahati mbaya akaanguka. Kuanguka wale wote akakimwaga kile chakula. Wale wanawake wengine wote wakatamani leo ule mwanamke apewe adhabu kubwa. Lakini angalia, Mtume anajua wale wivu wao wanataka huyu ni muadhibu ili aonekane mbaya mbele zake. Lakini tazama mwisho wake, Mtume Muhammad akamwomba mke mwingine, akaleta chakula akakusanya, akamwambia nenda nacho. Huyu ameangusha chakula kwa sababu ya upendo kuniletea kwangu mimi. Ana furaha kuwa leo ananihudumia. Sio amefanya kwa sababu ya kusudi, ana furaha. Wale wenye wivu wote wakaumia. Kwa hiyo wivu upo toka enzi za sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nimwambie moja, ule ni wivu.
Kwa hiyo kwa matusi yote ambayo Gigy amemtukana Moja, amemtukana yeye, familia yake.
Ule ni wivu, anatakiwa akae naye chini, ni wivu. Mwanamke ana wivu, mwanamke akiwa na wivu anaweza akafanya lolote. Mwanaume anatakiwa uwe na akili. Wanawake wana wivu wa hali ya juu. Wanawake wana wivu wa hali ya juu, wanaweza kuharibia pepo wewe, wivu wa mwanamke. Kwa hiyo unatakiwa uishi kwa akili. Mwanamke ukiona anazidi mfate. Hapa. Nini tatizo?
Mtoto huji kumuona, nimekuja kumuona.
Mtoto mlei ada. Nini? Nipe hela maji. Ila mpe. Wivu.
Mahaba yako na mkeo ni shatashata. Tumeona mara nyingi akikupatia zawadi mbalimbali na last time tuliona alikupatia zawadi ya gari. Lakini waje wanaosema kwamba zile zawadi waga unajinunulia mwenyewe ama unanunua kwa michongo unayopata na si mambo ya mkeo.
Mimi hela nipate wapi? Mke wangu ana CPA. Wewe unajua mtu accountant anamaliza CPA analipwa bei gani? Wewe fanya research, mtu accountant, muhasibu alomaliza, alo graduate CPA, mshahara wake wa chini bei gani? Wewe fanya research afu uje uniambie. Mshahara wake wa chini ni zaidi ya milioni 8. Alosoma CPA. Anafanya wanasema auditing makampuni zaidi ya 9, anayafanyia auditing kila baada ya miezi 6.
Kwa hiyo
Kila, ngoja nimalize, kila miezi 6 anafanya auditing kwenye makampuni makubwa unayojua wewe.
wanaosema kwamba ile zawadi unajinunulia.
Mimi nina hela nitoe wapi maskini mbwa mimi? Hela nitoe wapi mimi? Mimi pesa nitoe wapi? Mimi hela nitoe wapi? Mimi nastiriwa kuanzia makazi, mavazi, malazi, chakula, kila. Mimi nimekwambia kila siku nasema nanunua mchele na maharage basi ndani ya nyumba.
Okay, tuzungumze pia kuhusiana na
Kuna posti ambayo aliiposti Sallam SK pale, alafu kuna comment uliweka. Vipi wakati amekujibu ulijisikiaje?
Mimi ni wajibu wangu. Sio nisikie, mimi ni wajibu wangu kukumbushana jambo jema. Mimi ni wajibu wangu kukumbushana jambo jema. Whether unitukane, whether unichukie, unifanye yote, ni wajibu wangu. Tunajua dunia ipo kwenye eka eka gani. Tunajua dunia ipo kwenye msukosuko gani. Mimi siwezi kupiga picha na huyu, hebu sogea hapa mfano. Nipige picha na huyu nimkumbatie hivi. Watu watanionaje? Watu watanionaje? Hata kama ndio huyu hana tatizo, mimi sina tatizo, pengine tumefanya kifea, lakini sio kwa wakati huu. Wakati huu ambao dunia imebadilika, ukiona watu wameshikana hivi tayari mtu chini ana comment. Sasa kwa nini uwashibihishe watu uonekane kama wanafanya promo ya vitu ambavyo hatuvitaki katika nchi yetu? Kwa mimi nimemshauri ifute, sio picha hii.
Jamaa amekasirika lakini.
Sasa sawa kakasirika, lakini mimi naitafuta pepo, lazima niseme. Wakati huu dunia imechafuka, mimi nitasema. Hata wewe ukifanya kitu kibaya nitakukumbusha. Nitakwambia hii picha kwa wakati huu sio mzuri. Rais Mwinyi wakati wa nyuma, wakati Mheshimiwa January Makamba yuko kwenye msukosuko wa siasa, mnakumbuka kwenye vugu la kisiasa, January Makamba akaposti picha na Mwinyi. Mwinyi alisemaje? Alikataa, alisema sio wakati wake kuiposti, ungeiposti wakati wa nyuma, sio wakati huu mambo yamevurugika ndio unaposti picha. Kwa nini unaposti picha wakati huu wakati mambo yameharibika? Kwa hiyo naye hakupaswa kuposti picha wakati huu wakati mambo yameharibika. Sasa hivi dunia inapiga vita. Umesikia Uganda wamepitisha sheria, wanapinga ndoa ya jinsia moja, wanapinga Ukaribu wa mwanamke na mwanamke na mwanamke, mwanaume na mwanaume. Sasa mimi nikaona ile picha inaweza ikazua taharuki. Kwa hiyo nikasema tu hii picha ifutwe. Yeye anakuja pale ananitukana. Mimi natafuta pepo shehe, siachi. Mimi nimetumwa, najua nitakufa, najua kama kufa nitakufa, lakini naitafuta kesho pepo Firdausi, nipokewe na mahurulaini. Yaani ufanye kitu kibaya nisikukumbushe, nitaendelea kukumbusha na ataifuta. Tahakikisha ataifuta. Ataifuta.
Jamaa anaonekana mbaya sana kuna vitu ambavyo yani hataki mautani.
Sasa kwani mimi nina utani naye? Mimi nimemwambia, nimemkumbusha huu wakati uliokuwepo sio mzuri. Mimi sina utani na mtu. Ushaona mimi natania na mtu? Sina utani na mtu. Ndio maana ukija kwenye anga zangu na kupunguza. Mimi ukinitania naona unaingia kwenye riski zangu na kupunguza. Sina utani na mtu. Mimi mwenyewe sina utani. Ila mimi ni mtoto wa Kiislamu, yeye ni mtoto wa Kiislamu. Kukumbushana wajibu ni haki yangu. Mtume Muhammad anasema unapoliona jambo litoe kwa mkono wako, sio kulichukia. Kulichukia ni udhaifu wa imani. Nimelitoa kwa mkono wangu, naitafuta pepo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.